Yo, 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 mambo vipi? Yeah.
Uhalisia wa mambo at Shyboy, mtoto mzuri kweli kweli.
Siku ya leo there is something that I want to talk about and I know that everyone knows it. Hivi majuzi, like something like 2 weeks ago, mashule yamechomwa kweli kweli. Shule mbalimbali yamechomwa, unasikia dormitory imechomwa mpaka saa hii. The worst incident is whereby Utumishi Girls dormitory, where it claimed 16 lives of young students. Then many other students injured. Na ukiwaangalia wanafunzi wadogo sana wanatenda hicho kitendo. I don't know what is the problem. I don't know. According to my view, I can say that the government should abolish all boarding schools. Wanafunzi waanze kuendea nyumbani, ndio wanafunzi ikuwe in touch with their parents. The way I see, most of the children has been abandoned by their parents by taking them to boarding schools. I don't know how busy is a parent mpaka anapeleka mtoto mdogo boarding, mtoto analelewa boarding, yani ajui kulele, yani ajui malezi ya mzazi. Akikuja nyumbani anakaa one month na mzazi, ndio huyo anaelekea boarding. Yeah, what is the problem? I think the good thing to stop this behavior, boarding schools to be abandoned, then parents to take care of their children, taking their children to school in the morning and returning back in the evening. Wakuwe wanakaa wana mold their behavior, yeah. And then again, wanafunzi pia vile walete, I don't know, because during our time tulikuwa tunapewa adabu ile noma. Sijui sahii kama wanapewa. I think punishment ikuwe introduced to schools in order to mold the behavior of the students, yeah. Sababu sahii ni kama maisha ya mtoto imeshikiliwa kama mayai, eh? Wazazi pia wakuwe responsible. Si kila siku na mtoto unashikilia mtoto kama mayai. Mm? Show the child this is bad. Eh? If the child did wrong, punish. Kuna ile ka punishment unapea ka punishment kidogo. Yeah. That is it. Yeah, in order to curb that thing, that is the best way to do. Thank you very much.
Uhalisia wa mambo at Shyboy, kipindi moto moto kinachokukujia katika mtandao wa YouTube kila Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 2 usiku. Usikose kuungana na The Shyboy, mtoto mzuri kweli kweli.